Leo imeendelea na tunaona KMC watoto wa Dar es Salaam wametoa kichapo kizito kweli kweli.
Ndio. Na mwenzetu Twalib Omar Mua alipata nafasi ya kushuhudia mtanange huo na akafanya mazungumzo na kocha wa KMC. Mambo vipi? Mambo yamekaa sawa hapo eh? Tupate nafasi ya kusikia Atiane Ndairagije, kocha wa KMC.
Ndairagije.
Nashukuru Mungu kwa ushindi. Tulihitaji pointi tatu, ila kikubwa nilihitaji kuona performance, nilihitaji kuona vijana wanaendelea kujitoa na kupunguza makosa tulikuwa nayo mwanzo. Sasa naona kama kuna mwendelezo mzuri wa kile ambacho tuliamini ambacho tulifanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Timu yako inaonekana kuwa na kikosi tofauti sana na timu nyingi za ligi kuu ya Tanzania Bara. Umetokea kutowaamini sana watu ambao wana umri zaidi ya miaka 25. Vijana wengi unawatumia. Kwa nini umeamua kuingia na mlengo huu katika ligi kuu?
Kwanza naweza kusema sidhani kama ni kweli na Maguri, sidhani kama ana chini ya huyo umri, na afu na jambo lingine, mpira wa kisasa ni vijana, kwa sababu ni inaomba nguvu nyingi, alafu pia inatokana na uwekezaji na plani ya timu, uongozi uko na malengo makubwa ku promote vijana ili tuwatafutie hata soko la nje, na Mungu akipenda, kwa mipango tunayo, nadhani mtasikia mwezi wa tatu tukatoa hata watatu wanaenda trial nje. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kutafuta vijana ambao wanaweza kufiti na mpira wa Ulaya.
Mipango ya klabu si kusababisha mazingira ya kuchukua ubingwa. Hakika kwamba mnatafuta zaidi kuangalia namna gani kwamba mnaweza mkaimprove vijana kutoka nje.
Yes, kwanza unajua ni timu ambayo ina fund ya halmashauri. Kwa hiyo ni timu ya wananchi. Lazima tutafute kitu ambacho kina mwendelezo kwa vijana kwa maisha yao hapo kesho, okay? Na ni timu ambayo ina maono, ina mambo mengi, inahitaji kufika mbali. Na moja ya kufika kwa hilo, lazima tutafute fund in football. Isikuwe tu inatoka kwa halmashauri. Lazima tu create kitu ambacho kitasaidia timu iwe na maisha marefu. Lazima iwe na project ya kutoa vijana, kwa sababu tuliamini kama Tanzania ina vijana wengi wazuri kama hivi unavyoona. Imagine kama vijana wanaanza kucheza mpira kama huyu after 4 months or 5 months, what can be after 1 year or ikikuwa miezi 6 tukienda kuwaamini, na wana uwezo mkubwa. Ndio maana nimesema nahitaji miezi miwili ijayo wawili au watatu wanaenda trial, waone kifanikisha kubaki huko, najua wataacha kitu ambacho kitasababisha timu kuwa na ingine project na kuendelea kutafuta wengine vijana.
Matokeo yana maana gani katika ligi kuu kwa upande wa kikosi chako?
Kwanza ni faraja kwetu na ni encouragement, kwa sababu unajua kama unafundisha watu mazoezini, akija kaviona kwenye mechi inamjengea ile kujiamini, inamjengea kuamini, inamjengea na yeye kujitoa zaidi, kwa sababu aliona kama kweli kumbe kitu kina faida.
Haya ni taarifa hiyo ya mwenzetu Twalib Omar Mua akizungumza na kocha wa KMC. KMC wanaendelea kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania Bara.
Ni kweli kabisa, lakini pia ndo hivyo kwa Coastal Union leo bahati haikuwa yao. Labda tu tuseme kutokana labda na haiwezi kuwa moja ya sababu tu ni kutokana na msiba, labda ikaweza kushusha morali labda wachezaji, msiba wa mwenzao Alikiba ambaye amefiwa na mzazi wake.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, lakini tusiwasemee sana kwa sababu kama waliweza pia kubahatika kupata yale mabao mawili, sasa huwezi kujua ama kufahamu labda kitu gani kingine zaidi ambacho kimewasibu. Kwa hiyo kocha tumejaribu kumtafuta lakini bila mafanikio, hatujaweza kumpata. Simu ilikuwa tu inaita, lakini mwisho wa siku ikawa haipatikani kabisa.
Ndio.
Kocha Juma Mgunda wa Coastal Union.
Mgunda.
Lakini pia tutoe pole kwa wanafamilia wote wa Ali Kiba kwa msiba huu ambao ameupata, kwa sababu huyu pia ni mshambuliaji wa timu ya Coastal Union kuondokewa na mzee wake ama mzee wetu huyu Saleh Kiba, na tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu sote njia ni moja, tunaelekea huko.
Ndio. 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 Wa inna ilaihi rajiun. Kabisa.
Kwa hiyo amezikwa leo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tunayo kuhusiana na mzazi wa Ali Kiba.
Haya, tutoke hapo tutazame taarifa nyingine, na sasa tunaelekea Shinyanga.
Nayo Shinyanga kwa mwenzetu Filipo Nchimi, yeye ana taarifa juu ya klabu ya Yanga kuwasili salama huko Shinyanga, na ikumbuke kwamba Yanga wenyewe hivi sasa wanajiandaa na mchezo wao Jumapili dhidi ya Stand United.
Ndio.
Naam, ninasikika kutokea hapa katika uwanja wa Savana, viwanja vya shule ya Savana ambayo iko huko katika maeneo ya karibia kabisa na chuo cha uuguzi Kolandoto katika mkoa wa Shinyanga, ambako klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamesafiri salama kutokea jijini Dar es Salaam ambako walifika akashuka Mwanza kwa ndege na baadaye wakaja hapa Shinyanga kwa ajili ya mchezo ambao unapigwa siku ya Jumamosi dhidi ya timu ya Stand United, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa CCM Kambarage pale mjini Shinyanga. Na hapa Dar es Salaam Young Africans wamefika salama kabisa na wachezaji takriban wote wanaonekana. Namuona kapteni wao kwa maana Ibrahim Ajib, lakini pia wachezaji karibia wote wako hapa na mwalimu wao Mwinyi Zahera. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo tumepewa ni kwamba mkuu wa msafara ni ndugu Lukumai, ndiye ndio mkuu wa msafara kwenye mchezo huu, yaani safari hii ya kuja huku Shinyanga. Mazoezi wamefanya hapa kwenye uwanja katika viwanja vya shule ya Savana ambayo ni moja kati ya shule maarufu sana huku Shinyanga, ambao wamepata nafasi ya kufanya mazoezi bila shaka, na kesho pia Ijumaa itakuwa ni nafasi yao wao kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga kuelekea kwenye mchezo huo. Na haya ni maandalizi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya timu ya Stand United. Lakini katika hali isiyo ya kawaida kidogo, mashabiki hawajajitokeza wengi kuja kushuhudia mazoezi ya klabu ya Yanga, na hii ni kutokana na wachache waliokuwa na taarifa kwamba Yanga inafanya mazoezi, lakini pia kujua kwamba Yanga wanafanya mazoezi wapi ilikuwa pia ni changamoto. Lakini pia ni mbali kidogo na mji kwa maana ya kutoka Maganzo Kishapu, lakini pia kutoka Shinyanga mjini kwa maana ya Maspa kidogo ni mbali, kwa hivyo hawajitokeza mashabiki wengi wa Yanga kuja kushuhudia mazoezi. Lakini tumefanya jitihada ya kuzungumza na viongozi, wanasema tusubiri mazoezi yaendelee. Kwa bila shaka kesho kwenye Sport HQ tutapata nafasi ya kusikiliza mkuu wa msafara, lakini pia viongozi na makocha, makocha wote wawili kwa maana kocha mkuu na kocha msaidizi wakijaribu kuelezea maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Sasa kutoka hapa.
Asante sana Filipo Chimi, tumekupata vizuri kabisa na mazoezi hayo ya Yanga ambavyo umetueleza hapo, na ikumbuke tu kwamba umefikia katika hoteli ambayo ipo maeneo ya Lubaga kule Shinyanga. Aha, kwa hiyo hiyo ndio taarifa kutokea huko Shinyanga, na tuangalie taarifa zingine za kimichezo.
Kabisa mwanamichezo, na hii ikiwa inahusu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, leo asubuhi walipaa kuelekea kule Kongo na wamefanikiwa kutua salama huko Kongo, tayari kabisa kwa maandalizi kuelekea katika mchezo wa Klabu Bingwa Afrika ambao utachezwa siku ya Jumamosi dhidi ya AS Vita. Sasa wachezaji wa kikosi hicho wamepata nafasi ya kuzungumzia kibarua hicho ambacho kipo mbele yao na kusema kwamba sio kazi ndogo, ila watapambana kuweza kupata pointi tatu muhimu. Mohamed Hussein ni mchezaji wa Simba, yeye amezungumza hayo mapema hii leo.
Kiukweli tunaenda kwenye mchezo mgumu na inaonyesha kwa mashindano jinsi yalivyo kwamba mtu akiwa nyumbani anakuwa na nguvu zaidi na mtu ni kwake siku zote na mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo tunalitambua hilo kwamba wale ni wazoefu, tunacheza na wazoefu wa mashindano haya. Pia sisi tunaenda kwa ajili ya kupambana kuweza kurudi na matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumejipanga vizuri na kama nilivyosema awali kwamba hali ya kambi iko vizuri, kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunataka tuendelee na spirit ile ile kwamba kila game kwetu tunahakikisha tunaondoka na pointi tatu muhimu ili iweze kufikia malengo. Kwa hiyo naamini kwamba kama wachezaji tunalitambua hilo, tutahakikisha kwamba tunapambana kwa game zetu zinazofuata kuhakikisha kwamba tunapata pointi muhimu ambazo zitatupeleka katika hatua ya robo finali.
Haya, matumaini hayo kwa wachezaji wa Simba. Lakini kwa upande wake Meddie Kagere naye amesema pamoja na kwamba timu ambazo zinashiriki ni nzuri, lakini pia wao wamejiandaa vyema.
Zinacheza Champions League ni timu kubwa na ndio wale walikuwa mabingwa kwa nchi zao. Kwa hivyo tulivyojipanga kwa machi ya tulicheza ya kwanza, ndio hivyo tunajipanga tena. Tulipata matokeo mazuri, lakini tunajiandaa tena kuzidi. Tunaangalia mechi kwa mechi, hatuwezi angalia mechi zote mara moja. Kwa hivyo tukimaliza mechi hiyo tunaiweka kama history, tunasubiria ingine, ndio sasa tunawaza hiyo mechi tutapata matokeo mazuri, ndio tunajiandaa tuone kama inawezekana yote. Kila kitu kinawezekana, sababu watacheza wako 11, watakuwa 11 nao watacheza kwa hiyo uwanja hiyo. Tushaona Al Ahly ilienda kule kapata matokeo mazuri. Nikusema kila kitu kinawezekana.
Haya, kila kitu kinawezekana. Meddie Kagere huyo ndo amemaliza kujumuisha maongezi hayo ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezo wao wa siku ya Jumamosi. Ila kwa mujibu wa daktari wa Simba Yasin Gembe amesema John Bocco ataukosa mchezo dhidi ya AS Vita Jumamosi hii kutokana na kuwa na maumivu ya nyama za paja. Kwa hiyo John Bocco anaenda kuungana na Erasto Nyoni ambaye bado pia ni majeruhi na pia ataukosa mchezo huo. Tutoke huko na turejee tena katika ligi ya wanawake Tunaona imeendelea tena katika mechi mbili zimepigwa hivi leo.
Ambayo pia kwa siku ya leo imeendelea. Ndio.
Mlandizi Queens wamecheza na Panama FC na Mlandizi Queens wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mapinduzi Queens nao pia hawajapata kitu mbele ya Sisters FC ambao wameibuka na ushindi wa mabao 3 Kwa bila. Sasa tatizo la fedha limeonekana bado limekuwa ni tatizo kubwa sana katika ligi hii ya wanawake, kwa sababu timu ya Evergreen Queens imekwama kule mkoani Arusha.
Ndio.